Karibu Mnakaya TV.
Huku kwenye YouTube nadhani swali la msingi hili ambalo tunakwenda nalo ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Wanataka kujua watatetema kina Jacqueline Maresi, Amiri Njema, Baraka Michael, wanataka kujua striker Fiston Kalala Mayele mustakabali wake ukoje? Imeripotiwa hivi karibuni kwamba wameshakubaliana na Pyramids na atakuwa sio sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao.
Hiyo imeandikwa wapi?
Wewe ndio unaniuliza mimi. Imekwambia imeripotiwa kwenye vyombo vya habari.
Maana nimetoka kusema hapa taarifa za Yanga zipo kwenye platform za Young Africans. Kama hazipo huko, tetesi tu zinaendelea kuzungumzwa. Na sisi toka mwanzo wakati jambo la Fiston Kalala Mayele limetokea, tulikuwa tupo clear kabisa na tuliwaeleza wanachama wetu kutoka hatua ya kwanza nini kilitokea na hatua namba moja ilikuwa nini na nini tunapiga hatua namba mbili kwenye hilo jambo. Nini kilitokea baada ya performance ya Fiston Kalala Mayele kwenye michuano ya ndani na Afrika last season, top performance kabisa, kitu cha kutegemea, lazima ofa zije mezani. Yaani ingekuwa jambo la ajabu Mayele amalize msimu na kiwango kile alafu klabu isipokee ofa nyingi kweli kweli kutoka Afrika na nje ya bara.
Mmepokea ofa ngapi Ali? Kutoka timu labda notable teams, zile timu ambazo ndani ya Afrika.
Sasa hizo ni taarifa za ndani, lakini kuziweka saa tu ni timu za Afrika na nje ya bara la Afrika ambazo
Pyramids wameleta ofa hawajaleta?
Shaka huyu bwana umeona?
Ndio clarification yenyewe hiyo Ali.
Ali, watu wanakusikiliza, sio bemelengo.
Hapana, nimemwambia taarifa, nisikize nikwambie, nisikize nikwambie.
Huku tunauliza maswali kutokana na watu wanavyouliza.
Sikize nikwambie Musa.
Lakini pia Musa Ali amesema kuna yeye yupo kwa ajili ya kuclarify haya mambo.
Taarifa. Yes.
Nafikiri ofa
Huwezi kuyaweka kwenye mabano mabano ukasema una clarify.
Hapana.
kuja ni jambo jema kwa maana inathibitisha kiwango bora alichokuwa nacho.
Sasa
Yes.
Na ili ithibitike kwenye hicho kiwango unategemea klabu ambazo zitakuwa zinamhitaji ni za daraja fulani. Sasa watu wanataka kuthibitisha kweli daraja hilo na kujulikana kwa klabu, nafikiri hakuna ubaya.
Sasa kwako wewe, lakini mimi nimekwambia kwamba taarifa za mawasiliano ya club na club ni taarifa za siri. Hauwezi ukasema hata tatu yule ukienda kumchumbia pale, taarifa inabakia familia na familia.
Hiyo ni Afrika tu.
Umeelewa?
Kwa Afrika lakini.
Wewe hata Ulaya unachumbiaje?
Si tumeona bana Arsenal wanawasiliana na West Ham, sijui watu wana Manchester City huko Harry Kane na Bayern.
Ndio nasema sasa ni tetesi tu, hauwezi wakuta Bayern au Man United kwenye taarifa zao wameandika tumetuma ofa kwa Barcelona kumtaka Pedri.
Hata Man United na Inter
Utasikia tetesi kwenye Sky News labda huko sijui kwa nani, sio taarifa official club ina story statement kwamba tumetuma ofa fulani. Bwana nimwambia shaka mawasiliano haya ya klabu hizi kwa klabu ni taarifa za ndani ambazo si busara, hata masuala mengine si busara kuzitoa public. Ila nimewathibitishia kwamba ofa zilikuwa nyingi na timu ni kutoka ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Na huko nje ya bara shaka ni Europe na Asia pia. Watu ambao walikuwa kwa interest na Mayele. Sasa baada ya hizo ofa kuja na performance ya Mayele kuwa kubwa, hatua namba moja ya club ni kufanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele kuextend contract yake.
Mayele anauzwa? Ndio.
Anao mkataba tayari. Yaani kama unaona situation saizi ya Kylian Mbappe, ana contract imebakia.
Ana mkataba mwaka mmoja.
Lakini unajua tusipomalizana nayo bwana sasa hivi akaamua sasa okay na baki, maana yake atakuja kuondoka bure mwisho.
Msimu ujao.
Na ulimsikia juzi rais wa PSG akisema hatuwezi kuruhusu hilo jambo litokee. Kwa hiyo sisi ana mkataba mwaka mmoja. Lakini kwa policy zetu ambazo tumeziweka kupima performance za wachezaji, Mayele aliingia kwenye kundi la wachezaji ambao walitakiwa kuongezewa mikataba yao, kama ambavyo ilikuwa kwa Ibrahim Bacca. Baada ya performance yake, uongozi ukapima kiwango chake, ukajiridhisha, ukamuita mezani, aka extend contract. Kazi ikaja sasa kwa Mayele pia kwamba amefika vile viwango vya kuitwa mezani kwa ajili ya kuboresha contract yake. Sasa hiyo ni hatua namba moja. Mnazungumza na mchezaji, mnaenda kumconvince kwamba ongeza contract yako ubakie hapa kwa misimu mingine inayobakia. Hatua namba mbili, shekhe, ni player anakwambia bwana, sasa mimi nataka changamoto mpya hapa tena siwezi kusalia, nahitaji changamoto mpya.
kuendelea.
Sasa hapa changamoto mpya Musa, ziko za namna mbili. Kuna factor ya hela, lakini kuna factor ya career. Yaani kuna mchezaji anaweza akatoka timu moja akaenda timu nyingine kwa sababu ya career. Mwingine akatoka hapa akaenda hapa kwa sababu ya fedha. Sio unanielewa eh? Ndio maana kwa mtu anaweza akatoka Premier League she akaenda Saudia ukashangaa akaenda kufanya nini? Juzi mwamba nani bwana aliyekiri tu mimi nimefuata kibunda huku.
Tabia hela.
Koulibaly eh?
Koulibaly.
Kalidou Koulibaly eh.
Koulibaly wa Chelsea.
Ndio yeye alikiri baba mimi nimekuja kufuata kibunda huku Saudia, maisha yaende vizuri. Kwa hiyo
Na kuna wengine wanapunguza anacholipwa hapa aende sehemu nyingine.
Yes, kuna wengine wanapunguza kwa ili afikie ndoto zake kucheza mahali fulani.
Career yake.
Kuna watu, kwa mfano, kuna mtu yeye ndoto yake labda ni kucheza Real Madrid. Hata iweje iko radhi kukata salari yake aende Real Madrid. Kwa hiyo wachezaji wanapokaa kwenye meza ya discussion kama hivi, wana factor zao wanazozitazama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hatua namba 2. Hatua namba 3 tuliyosema kwa wanachama wetu, akishatufikisha hapo Fiston Kalala Mayele, maana yake sisi tuanze kutafuta namna nzuri ya kufanya biashara. Biashara maana yake mnachukua ule mwaka mmoja, mnaangalia thamani yake ya huo mkataba. Na hiyo thamani, shekhe, haitokei tu from nowhere, inatokana na investment mlioifanya kumtengeneza huyu mchezaji kufika hapa alipofika. Sio Kalala peke yake, yeye mwenyewe amesha confirm mara nyingi tu kwamba hii ndo season yake bora zaidi akiwa Young Africans. Fanya vizuri kimataifa, timu ya taifa amepata nafasi, ameitwa, amecheza mechi mbalimbali. Kwa maana yake Yanga pia ni platform iliyomsaidia kukua. Hasa ile platform ni nini? Ni kuwa na technical bench nzuri, makocha wazuri ambao wanaweza kumwandaa mchezaji, kuwa pia na facility hizo, kuwa pia na wachezaji wengine wazuri wa kuweza kusaidia kufikia malengo yako. Hawezi kuwa top scorer shehe wa kuchukua mpira nyuma kuja kufunga mwenyewe. Hata Maradona hakufanya mara nyingi. Yaani utoke na mpira nyuma uje ufunge tu mwenyewe. Hawezi kuwa top scorer hivyo. Kuna watu unatengeneza.
Sasa Ali, okay.
Sikia, tia twende taratibu. Twende taratibu, sinakuelezea.
Subiri basi Ali. Twende taratibu. Mimi si ndo na nani? Mimi ndo naongoza kipindi.
Akiza mimi sinakuelezea.
Sawa, unaeleza lakini unazunguka zaidi.
Haya, twende. Haya, nyosha wewe.
Mayele anauzwa ama hauzwi?
Nimekwambia ziko hatua tatu. Hizo hatua tatu ndo zinazoendelea. Zikishafikia mwafaka wake, tutakuja kuambia wanachama.
Ndio. Lakini mpaka sasa hivi mmefikia kwenye hatua gani kwamba mchezaji huyu anataka kubaki yeye mwenyewe ama anataka kuondoka?
Tupo hatua ya kwanza ya kuzungumza naye.
Bado mnazungumza naye?
Faida pia.
Karibu Mnakaya TV.